Vipi mwanangu?
Shwari kama kawaida.
Mambo mazuri. Hongereni bwana kwa ushindi.
Tumefurahi.
Ushindi mzuri sana.
Na hamjatarajia.
Ah, si tunatarajia tena.
Ushawahi kuvaa nguo ukapendeza afu kumuona Msukuma akivaa nguo akapendeza afu kamsifia. Ah, leo umependeza, anakuambia hujaniona jana.
Sukuma huyo.
Hujaniona jana.
Bado mwaya.
Ndio sisi sasa. Jana hujaniona.
Ndio
Kwa hiyo Simba jana ulikuwa wa moto sana kuliko leo.
Jana hujaniona.
Kwa balaa. Na mmepambania sana nafasi ya pili.
Nimeshinda, napambania sana nafasi ya pili kwa kweli. Yes.
Inakupeni pressure kidogo mkiwa uwanjani na angalia timu yenu?
Wow, kipindi cha kwanza.
Kama kile kile.
Ilikuwa balaa we.
Eh?
Mpaka nikameza dawa.
Unatembea na dawa siku hizi?
We Simba yangu sasa hivi natembea na dawa nikifa na pressure.
Tuliza kidogo maumivu kidogo.
Sasa ndo yangu kuhama siwezi, takufa nayo.
Huwezi kumwachia mtu.
Siwezi kusema eti sijui nikae nyumbani. Yaani mimi ni kama kuku kwa Simba. Mimi kama kuku kwa Simba. Yaani mimi Simba niekee mapumba pale kama kuku, nikienda sekunde tu nimesahau kama nilipigwa pale nikavunjwa mguu. Narudi hapo hapo.
Ah, unarudi hapo hapo.
Kwa hiyo huwezi kuiacha yani.
Mnyama Simba. Sema walau Simba hii ya mguu inawezekana inakupunguzia idadi ya vidonge vya kumeza, eh?
Ile ya Benchika ile nilikuwa na meza kutwa mara tatu. Sasa hivi na meza mara moja.
Inawezekana siku ya mechi tu una meza.
Kama leo nimekunywa ile goli la kwanza. Kasema haki ya Mungu nitapandwa na kichaa hapa. Kameza. Piu. Sio kwani kuna ubaya.
Ukatulia kidogo.
Katulia.
Ni kuna ubaya sababu
Alivyotoka Jobe, Jobe ndo alikuwa ananifanya napata pressure sasa.
yule.
Jobe ndo alikuwa anafanya napata pressure.
Jobe kwani una matatizo yote wewe?
Jobe yule ni mwanariadha.
Na Nikei, kwa mbali nimekusikia unasema unamtafuta aliyomleta Jobe.
Ndio, tumalizane.
Kwa nini?
Atuambie alitumia vigezo gani, alimuona wapi Jobe akicheza mpira? Tu atuelezee kiurefu.
Na clip za YouTube zile.
Hayupo, nimegoogle.
Hata YouTube hayupo.
Kisugu alinidanganya, tulieni wa Kisugu alinidanganya. Aliniambia Jobe alikuwa alishika nafasi ya kwanza huko kwao kwenye kucheza mpira. Akaniambia ni Google. Nimegoogle nimekosa. Kisugu alinidanganya.
Kwa Jobe hata Google hayupo.
Ndio, hayupo.
Au hata uraia inawezekana tuulize, inawezekana tu picha anayotoka sio.
Ai, mimi nakwambia, yani mimi nakwambia aliyomleta Jobe tu aje hapo hadharani atuombe msamaha. Tuna mpango wa kwenda kwa mganga kupiga ramli.
Lakini kocha amemwamini.
Lakini semaji alisema ni mali.
Semaji pale hapana.
Semaji alimwamini sana wakati anakuja.
Au kwa sababu alinyoa rasta.
Labda.
Akili ni nywele. Akili ni nywele.
Wewe unaonaje? Maana una rasta, labda kuna mabadiliko yoyote wakati una rasta na sasa hivi?
Mimi wakati nazaliwa tu nina rasta.
Ah, umezaliwa nazo.
Imi rasta money, shaded money, nobody can stop lege, jo.
Sawa.
Kwa hiyo bwana alivyotoka Jobe pale ndo nikapumua.
Okay.
Uf.
Wakaingia vijana damu changa.
Wale watu wale watoto wale. Yaani Mgunda angekuwa yani pepo lake limeshtuka mapema, wale walikuwa wanakula nani? Mama yangu mwanamke. Sasa Jobe amekimbia sana leo mpaka namuonea huruma. Sasa humo ndani alikuwa anafanya nini?
Ametolewa hajapenda kabisa.
Haya. Alivyo humo ndani zile dakika alizocheza amefanya nini zaidi ya kukimbia? Amekimbia.
Labda mwenyewe pengine akiwa uwanjani anaona kuna kitu cha maana anafanya.
Anaona anacheza.
Yaani nyewe nje ndo. Sio mchezo ukiwa nje unaona vizuri.
Mimi unafiki siwezi. Jobe hapana, kwa herufi kubwa.
Jobe hamna kitu.
Hapana.
Kwa pale mlipigwa pale.
Yes, tunatakiwa tufanye usajili kaka. Lazima tusajili. Na sio tusajili tu, tusajili watu wa maana. Misimu mitatu inakosa, inatosha kabisa mtu kujifunza kukosea. Sijui unanielewa?
Sawa sawa.
Yaani inatosha. Yaani wazungu wanasema I tired.
Ah, you are tired. You are tired.
Mimi sasa
Maana yake ume sahihi kabisa.
nimechoka.
Umetoka kuvumilia?
Si misimu mitatu inatosha.
Sasa shida ni nini?
Shida ni kwamba Simba Sports inapaswa kusajili. Hakuna shida yoyote. Sijui umeelewa?
Lakini katikati pia ilikuwa inasajili
Subiri nikwambie. Sasa usajili uliofanyika msimu huu, na ndio maana tunaomba sana usajili. Sio usajili tu. Kwa sababu mwaka juzi tumesajili, mwaka jana tumesajili, mwaka ule uliopita pia tumesajili. Sio kusajili tu. Tunatakiwa tusajili watu wenye mahitaji na watu wa maana. Kwa mfano mimi ukiniambia, ukinipa Fred na Jobe, mimi naondoka na Fred.
Ah, kaka Fred funga funga.
Umenielewa? Fred Cobra, Cobra Maro, yo, Cobra, ndio.
Kobla nini?
Cobra Maro.
Ah, anaitwa Kublan.
Kobla.
Kwa hiyo mimi ndo nimekosea.
Hiyo Cobra Maro labda wewe kuna jina unaunganisha pale.
Cobra si nyoka yule.
Maro.
Maro. Maro kikwetu ni mtu hatari.
Okay.
Tunanielewa? Tunatakiwa tusajili.
Yani serious, yani kama kuna kitu cha msingi ambacho viongozi wanapaswa kufuata, tutoke kwenye utani wa Jobe sijui na nini. Yes, twende kwenye vitu vya msingi na vya maana. Simba Sports imekosea kusajili ndani ya misimu mitatu. Tumesajili wachezaji 52. Wachezaji walioingia yes, ndani ya misimu mitatu.
Wahesabu wao.
Wengi hao.
Yes, wachezaji walioingia kwenye kikosi hawazidi wachezaji 10. Sijui unanielewa? Sisi tunapaswa kuleta watu. Tunahitaji wa namba 6, tunahitaji wa, ukimtoa Chama, tunahitaji wa playmaker mwingine. Sijui unanielewa? Tunahitaji wa namba 2, sijui unanielewa? Tunahitaji wa mshambuliaji namba 9 asili. Lile Fred likiongezewa mtu mwingine wa kashikashi. Tunamaliza ligi tuna magoli 200.
Kwa Fred abaki lakini.
Abaki Fred. Yes. Jobe hapana.
Umeonaje ishara ya mzee wetu Saido Ntibazonkiza kama ameaga hivi?
Jobe. Yes, Saido anaondoka.
Unajisikiaje kweli?
Ni sawa tu, ni sawa tu, aondoke. Sisi tuna sasa unataka uwe na magwagugugu ya nini?
Mbona moyo wako umekuwa mweupe hivyo?
Saido amemaliza mkataba. Kwa hiyo nimkumbatie.
Yaani kuna ile kuna wachezaji wanamaliza mikataba.
Okay. Unataka nipingane na mkataba?
Kuna wachezaji wanamaliza mikataba lakini wanasema wala uongozi hata kidogo umwangalie uongeze.
Mnawalilia.
Sasa mkataba umeisha wa Saido. Ni muda.
Kama Kibu mnamlilia.
Hana haja, mbona Kibu mkataba umeisha lakini mnaomba abaki.
Nani amemlilia?
Mwana Simba.
Mimi sikuwepo kwenye hilo kundi, mnitoe.
Hamumlili, hata tuseme mnamlilia.
Kwenye kundi la Kibu kusema mimi Kibu angeenda angebaki fresh.
Fresh tu.
Kwangu yani mimi kiroho safi.
Ayubu mbona mnamlilia?
Ayubu sawa, Ayubu sawa, nipo namlilia.
Ayubu sawa. Sasa kwa nini Saido? Kwa nini sio Saido?
Mkataba umeisha.
Na Ayubu pia mkataba umeisha.
Sio babu, ni babu leo katupia mbili. Hiyo babu ya kwako, lakini mkataba wa Saido umeisha. Tunamshukuru kwa namna ambavyo ametusupport, kwa namna ambavyo ameipambania Simba. Tunamtakia kila lenye heri huko ambako anakwenda. Aidha kama ni kwao Burundi ama atatafuta timu hapa hapa Tanzania, tutakutana naye. Lakini kama mkataba wake umeenda, mimi nasema alhamdulillah. Ndugu yangu Saido, nakutakia kila lenye heri. Mwenyezi Mungu akubariki. Tunakushukuru wana Simba, tunakupenda sana, umepambana sana. Amena magoli 10 Umepambana sana. Mwaka jana pia ulipambana ukapata kiatu, si umenielewa? Kwa hiyo tunamshukuru kwa yale mazuri ambayo ametufanyia.
Kwa nikuulize.
Kwa hiyo.